Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Naam. Ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia tafsiri za ndoto saba za kuumwa. Tafsiri za ndoto saba za kuumwa. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam. Ndugu zangu watazamaji, tukianza na ndoto ya kwanza, ru'yatul maradhi fil manami hiya ru'yatun mahmuda. Kuota unaumwa, ukiota unaumwa usingizini ni ndoto nzuri. Hiyo ni ndoto nzuri. Kwa nini? Kwa sababu tadullu ala sihhati wal khairi wassalama lirrai, kwa sababu kuota unaumwa ni dalili ya afya na kheri na salama kwa wewe uliyeota. Hiyo inajulisha afya, kheri na salama kwa wewe uliyeota. Kwa hivyo ukiamka, kama umeota unaumwa, ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndoto ya pili, idha raa ash-shakhsu fi manamihi annahu yuani min maradhan shadida wa tuwfiya. Ukiota ndugu yangu mtazamaji kwamba unaumwa maradhi makubwa kabisa kabisa, kwa mfano ukaota unaumwa ukimwi, au ukaota unaumwa Ebola, au ukaota unaumwa korona, anasema watuufia, alafu ukafariki, anasema fahadha yadullu ala samai al-akhbari aljayida walmufriha. Hii inajulisha utasikia habari nzuri, utasikia habari itakayokufurahisha katika masiku alqadima, yani fil ayami alqadima, katika masiku yajayo. Ukiota unaumwa maradhi makubwa makubwa, basi hii inajulisha kwamba utasikia habari njema na zitakazo kufurahisha katika masiku yajayo. Kwa hivyo ukiamka, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ndoto ya pili. Ndoto ya tatu, ru'yatu shakhsu annahu maridhu bilhusba. Ukiota unaumwa surua, ukiota unaumwa maradhi ya surua, tadullu ala anna rai, hii inajulisha kwamba wewe uliyeota sayahsulu ala alkathiri min alamwali, utakuja kupata mali nyingi sana katika masiku yajayo, mawiki, miezi, hata miaka ijayo, lakini utakuja kupata mali nyingi sana fil fitrati alqadima, katika wakati ujao. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hiyo kwamba ukaota unaumwa maradhi ya surua, ukiamka usimkufuru Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo inajulisha utakuja kuwa tajiri mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya riski na milango ya kuwa na mali. Naam, ndoto ya nne, fi hali kana rai maridhu fil asas, kama wewe uliyeota ni kweli unaumwa, yani kwa hakika hasa ukiondoa ndotoni ni kwamba wewe ni mgonjwa unaumwa. Wa halima annahu maridhu lakinahu la yataallam, lakini ukaota unaumwa, yani unaumwa kweli, alafu ukalala usingizini ukaota unaumwa lakini hauhisi maumivu, yani unaumwa lakini hauhisi maumivu. Faqad yadullu hadha Ala wafatihi fi nafsi al-am alladhi halima bihi. Hii inajulisha utafariki katika mwaka huo huo ulioota, utafariki ndani ya mwaka huo huo. Kwa hivyo ukiota, yani kama unaumwa alafu ukaota unaumwa lakini hauhisi maumivu, maana yake Allah anakujulisha kwamba ndani ya mwaka huo huo, anakufunulia kupitia ndoto kwamba ndani ya mwaka huo huo utafariki. Kwa hivyo jitahidi kufanya amali njema, jitahidi kufanya amali njema, jitahidi kuswali sana, jitahidi kufunga, jitahidi kutoa sadaka, jitahidi kusoma Qur'ani, jitahidi kusikiliza mawaidha, mashekhe, maustadhi. Fanya mambo ya kheri, kwa sababu ndani ya mwaka huo huo utafariki. Hiyo ni ndoto ya nne. Naam. Ndoto ya tano, kama yumkin an tadulla ruya almaradhi fi lmanami ala rujui ila Allahi taala wastijabati dua watakhalusi min almashakili walahzan. Kadhalika ndoto ya kuumwa inajulisha kwamba wewe unayeota utamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kama ulikuwa mtu wa maasi ukaota unaumwa, maana yake wewe hauna muda mrefu utamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna dua zako uliomba, basi hizo dua zitajibiwa na Allah atakutoa katika matatizo na huzuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea huzuni katika maisha yako na atakuondosha katika matatizo. Hiyo ni ndoto ya tano. Kama yumkin an tadulla ru'ya almaradhi fi lmanami ala rujui ila Allahi taala wastijabati dua. Kuota unaumwa inajulisha kwamba utamrudia Mwenyezi Mungu na dua zako zitajibiwa au zimejibiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakhalusu min almashakili wal ahzani, na kwamba utatoka katika matatizo na huzuni. Hiyo ni ndoto ya tano. Naam. Ndoto ya sita, ndugu zangu watazamaji, ama idha raa shakhsu fi manamihi annahu maridhun, ukiota usingizini kwamba unaumwa, wakad kharaja min manzilihi biduni an yatakallam, na umetoka nyumbani kwako bila ya kuzungumza na mtu yeyote. Umeota unaumwa na ukaota umetoka nyumbani kwako bila ya kuzungumza na mtu yeyote, anasema fahadha yadullu ala wafatihi, hii inajulisha kifo chako, hii inajulisha kifo chako. Sawaun kana maridhu am la, sawasawa utakufa kwa maradhi, yani kama utakufa kwa maradhi au bila ya maradhi, au sawasawa unaumwa au hauumwi, lakini ukiota usingizini kwamba unaumwa na umetoka nyumbani bila ya kuzungumza na mtu yote, umetoka kimya kimya, ni dalili ya kifo chako, sawasawa unaumwa kweli au hauumwi kweli. Hiyo ni ndoto ya sita, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media. Ndoto ya saba, idha raa shakhsu anna tiflahu yuani min maradhi wa shufia, ukiota mtoto wako anaumwa, ukiota mtoto wako anaumwa na akapona yale maradhi anayoumwa, fahadha yashiru ila wafati tifli, hii ni dalili au ni ishara ya kufariki huyo mtoto, amma qaribun, siku sio nyingi, yani hana miaka mingi au miezi au mawiki, huyo mtoto atafariki. Kwa hivyo ukiota mtoto wako anaumwa sana alafu akapona, basi ujue kwamba huo ni ufunuo Mwenyezi Mungu anakufunulia kupitia ndoto, anakujulisha jambo la siri, anakujulisha jambo ambalo liko nyuma ya pazia kwamba mtoto wako atafariki. Kwa hivyo hizo ni ndoto saba za kuumwa, tafsiri za ndoto saba za kuumwa. Ama ndugu yangu mtazamaji, kama utakuwa unahitaji tafsiri ya ndoto zako, unahitaji tafsiri ya ndoto zako binafsi, huwa tuna tafsiri, lakini tuna tafsiri kwa sadaka, kwa kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala amekujalia. Utatuma sadaka kama unahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi kwa nambari yangu ya simu ambayo inapita hapo chini ya video, na jina litakuja Shaabani Mponda.
Utatuma sadaka yako kiasi chochote ulichojaliwa, alafu utatuma na ndoto yako, tutakutafsiria. Ndugu zangu, kwa hili naomba mniwie radhi. Ndoto binafsi huwa tunatafsiri kwa sadaka ili na mimi nipate ile nguvu, kwa sababu time nyingine unaamka asubuhi unakuta ndoto hata 10, 15, 20 watu wamekutumia wanahitaji tafsiri. Sasa hizi ndoto zote kukaa kuanza kutafsiri ndoto moja moja inachukua muda. Inachukua muda wangu. Kwa hivyo utatuma sadaka ili kunipa nguvu kidogo, alafu utatuma na tafsiri ndoto yako tutakutafsiria. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.